Ngoja kwanza, hebu ngoja.
Ngoja nini?
Achia.
Haya.
Haya. Sema hiyo mineno yo michabu.
Sina maneno sasa hivi, na maneno michabwe. Pale ulipokuwa kila wakati kule kwangu njia hayoti majani, wanifuata kuja kunishawishi kuniunga na kalenda, wekuwa pale sina maneno machabwe. Leo kushaniunga nishaibiwa pesa zangu tena mimi nina maneno michabwe au vipi?
Weye, pesa zako zinaibiwa kwani huweziona? Huweziona?
Nisikiliza kwanza. Wajua mie zile pesa kwa si zangu. Kwanza kwambia huko nakwambia huko nyumbani hakukaliki, nyumba yangu mwenyewe na nyati wakati wa kwenda kulala. Zile pesa mpesa za kikundi zinawekwa pale, wenyewe wazichanga changa, mie tunaombea wangu. Hatoka sichimbashiri hakuletea weye, ndapata nyingi. Lakini mwisho wa yote ukajifanya njanja. Siku ya mwanzo niziona ulipontilia kwenye akaunti. Na siku ya pili, ila siku ya tatu na nne, na hapa tulipofikia sizioni tena. Yaonyesha wewe kungwenda zihamisha pesa kuntia kwenye akaunti yo.
Mie pesa nakuungana Kalinda au namuungana nani? We nakuungana Kalinda, basi pesa usinidai mie.
Kwani wewe huyo kalenda kaa wapi?
Hata najua basi hapo hapo aka hapo. Kupajua sipajui. Yeye mwenye sura yake sijui.
Kama hunjue kunungia nini, mimi nakudai weye. Pesa zangu mimi nakudai weye. Wewe ndo nilokupa pesa zangu.
Wandai mie ninachukua pesa yako lini? Mie pesa yako ninaichukua moja kwa moja mpaka kwenye akaunti yako nikaitia. Na wewe mwenyewe kusema naiona haya.
Sasa wewe kunishawishi mimi hadi hachukua pesa zangu. Wenyewe walikuwa wanzeka pale. Sasa hivi wana kijambo cha wataka kifanya. Wataka pesa zao, mimi sina pa kuzipata. Sasa nsitiri. Ndio kusudia mie. Unifanyie maarifa. Wajua zile mpesangwa. Unifanyie maarifa ala unusu.
Mie nkupe.
Unisitiri ehe wewe.
Mie.
Huyo uko nyuma.
Yu wapi? Hapa na mtu hapa.
Hamu kumbe wajua kama hakuna mtu. Alafu anuuliza mie. Mimi nazungumza na nani?
Mie sasa sina pa kuzipata. Nzitolee wapi?
Anti unisitiri. Maana nakwambia nishaumbuka. Nyumba yangu mwenyewe hitaka kwenda lala na inyatia. Hayo maisha.
Subiri kwanza, kwanza subiri. Kuna mtandao mwingine unkuja. Leta 50,000 nikuungie. Kila siku apata 20,000, ndogo hiyo.
50,000 nipate 20.
Kila siku.
Hiyo si ndogo. Ila nakwambia wewe mchongo huo wa kalenda na huo naambiao. Mbaba mmoja mama mmoja, wale wale mlokunywa jua mgonjwa.
Huyo si kalenda.
Unaona wanichensha kichwa hasa.
Na kuchensha.
Ehe. Mimi nina kidonda hafu anaekea na kala moto juu. Wewe mtoto ukatili, ukatili hasa.
Pesa hiyo saichukua mie kana ichukua kalenda itakuwa kashaondoka nayo huyo.
Sasa wewe na huyo kalenda, wewe na huyo kalenda.
Lakini huyo si kalenda. Huu ni mtandao mwingine kabisa. Tofauti na huyo kalenda.
Mie kama kalenda, kama si kalenda utajua mwenyewe. Mie nakupa siku tatu. Nakwambia tampiga mtuji ni bubu. Utanumanuma utamaliza vilinge.
Mie unipige jini bubu.
Ehe. Hawe unibia pesa zangu kizembe hivyo.
Si mie sasa kalenda.
Kama kalenda, kama nani chakwambia mimi nitaka pesa zangu. Tena nitaka nyumba yangu mwenyewe nainyatia sasa hivi. Chakwambia zile pesa ngwa, pesa za kikundi.
Ibebe hiyo nyumba yako ibebe.
Nipeleke wapi?
Tafuta chaka uitie ukae.
Tafute chaka niite nkae. Ndio jeuri hiyo sasa.
Hawainyatia wanyatia nini?
Haya.
Ibebe uondoke nayo.
Basi shakufahamu.